Kristo. Nakukaribisha hata siku ya leo kwa nafasi hii ili tukaweze kusikia ujumbe wa Bwana Yesu Kristo ambao aliweza kunipatia kuhusu wachungaji. Ningependa tuombe tunapoendelea katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo niko mbele zako, ninakuheshimu, ninakushukuru, ninalitukuza jina lako, ninakuabudu, nasema ni asante hata kwa nafasi hii. Baba wa mbinguni, hata wakati huu naomba ukaweze kuwa pamoja nami. Roho Mtakatifu ukaniongoze, ukanitawale mawazo yangu, ukashike ulimi wangu. Utakapolinena liwe ni kwa sifa na utukufu wa jina lako. Mfalme wa ajabu, naombea mtazamaji wangu neema, anayesikiza, anayetazama. Mfalme wa ajabu, kampe neema zako, ili Baba wa mbinguni, neno hili na ujumbe huu na ukaweze kuwa faida na manufaa katika maisha yake. Na ndiyo naomba haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Karibu sana mtazamaji wangu, na kushukuru sana katika jina la Yesu. Nasema nafurahia sana kwa vile umepata nafasi hii. Niko na ujumbe ambao unahusu wachungaji ama wahubiri wa neno la Mungu. Maana Jehova Mungu aliponitokea tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2023, masaa ya saa 5 usiku nikiwa kwa maombi, Roho wa Mungu akanifunulia, akanipa maono na akanionyesha kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa ni ya uchungu, ni mambo ambayo yalikuwa ni ya huzuni sana na kilio kingi. Niliona kwamba ni kuna msituni mkubwa, na huo msituni kumejaa watu na kumejaa zile hema ndogo ndogo, zile watu wanatengeneza wakati wanaenda kutembelea kama scout ama hawa tourist. Na nilipokuwa natazama vile, nilikuwa nachunguza, na hapo nikaona mtu mkubwa amekuja, mkubwa ambaye amerefuka kuliko miti hiyo yote. Akaja akaanza kupiga na miguu yake, ni kama kufyeka, kafyeka ile miti yote na watu wote, miti ikaanguka, watu wakaanguka wakakufa. Ikawa ni huzuni. Zile hema alikuwa anaenda anazipiga tu hivi na mguu wake, zikiwa mbele yake ni kama zile viberiti tu, kitu kidogo tu hivi anazipiga, na watu waliuawa, watu walikufa. Na nilipotazama nikaona hakuna mtu anakuja kuwaokota hawa watu, wakakufa tu hivyo, wakakaa hivyo. Na nilipokuwa naomba naulizia Bwana, hii ni nini inatokea? Akaniambia hawa ni wachungaji ambao wamekuwa wachungaji wa kondoo zangu, wamekuwa watumishi katika kazi yangu, wamekuwa nimewaaminia nyumba yangu, lakini wamekuwa wameniasi, wamewacha na njia za utakatifu, wamewacha na njia za kutii, wameenda katika njia za uovu, njia ambazo ni za kuniudhi, Jehova Mungu anasema. Na ndio akaniambia, enenda ukawaambie, sasa hasira yangu iko imejaa, kikombe changu cha hasira kimejaa, na naja kuwanywesha ambao ni wakatili, ambao ni waasi na waovu, ambao wamekataa kufuata njia zangu na kutenda kazi yangu kama nilivyowaagiza. Na ndiyo sasa nimekuja ili kwamba nikaweze kukujulisha ujumbe huu wa Bwana, kwamba wachungaji ni heri tungeweza kutubu tukarudi katika njia za Mungu. Mimi ni mmoja wa wachungaji, mimi ni mmoja ambao Mungu ameniita katika hii kazi na ya huduma, na huwa nina omba Mungu pia akaweze kunisamehea na kuweza kuniwezesha kutenda kadri ya mwito, kadri ya sauti yake na neno lake aliloniitia katika huduma. Mungu wetu atusamehee, Mungu wetu aturehemu. Kama uko pale wewe ni mchungaji, na kama labda sio mchungaji lakini uko na mchungaji wako ama rafiki yako ama mtu wako, jamaa wako ambayo ni mchungaji, naomba ukaweze kuchukua ujumbe huu kwa hali ya seriousness, ya hali ya umaana sana, kwa sababu ni ujumbe ambao Bwana Mungu anataka utufikie sisi kama wachungaji na watu wetu ambao ni wachungaji, ili tukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Unajua, wakati neno la Mungu linaongea kutoka kitabu cha Yohana 10, hapo anasema Yesu Kristo anasema, ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huacha huchunga kondoo, na anapoona adui yeye hakimbii, hutoa uhai wake kwa sababu ya kondoo. Lakini sasa wachungaji ambao Bwana Mungu anaona wakati huu ni wachungaji ambao wana Wanajililia tu maisha yao, sio maisha ya kondoo. Na ndiyo anasema ako na huzuni kwa maana kondoo zake zinakaa bila kuwa na wachungaji waaminifu.
Oi, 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 oi,
Na ndiyo anasema ya kwamba yeye ni moto ulao.
oi, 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 oi.
Mungu anapoongea sauti yake ni sauti iliyo na nguvu, ni sauti inabomoa, ilibomoa ukuta wa Jericho. Sauti hii iliongea, maji katika bahari ya Shamu yakaondoka.
Oh, Mungu, Mungu wetu turehemu, Mungu wetu turehemu, utusamehe, turehemu, uturehemu, utusamehe, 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 utusamehe.
Sauti hii inapoongea hata mlima hutoa moto, hata milima huyeyuka na mabonde hujaa, kwa maana ni sauti iliyo na nguvu, iliyo na uweza, iliyo na ushindi. Naomba ukaweze kusikia sauti ya Bwana, maana anasema yeye hana msaha.
Oi, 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 Oh, Mungu tusamehe, utusamehe.
Wakati anaongea ni vema tukaweze kusikiza, kwa maana hasira zake ziko juu ya wachungaji ambao ni waovu, wachungaji ambao ni wasaliti ya kazi ya Mungu, wachungaji ambao ni wakatili, ambao wamekuja kuaibisha nyumba ya Mungu, wamekuja kuhaibisha ufalme wa Mungu, wamekuja kuhaibisha jina na neno la Jehova Mungu aishie milele.
Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe.
Ako na hasira nao juu ya maisha yao, anakuja kulipiza kisasi.
Oi, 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 Mungu wetu, Mungu wetu, Jehova Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, tusamehe, utusamehe.
Na ndiyo anasema hasira yake imejaa katika kikombe chake cha ghadhabu. Na ndiyo anasema kikombe hiki anakuja kukinywesha wale ambao ni wakatili, wenye dhambi, ambao wanajiita wachungaji, wanajiita kasisi, wanajiita bishop, wanajiita mitume, wanajiita nabii, lakini ni wamekuwa kama ni watendakazi wa kuzimu. Jehova Mungu ako na hasira, anasema atakuja kuwaangamiza, atakuja kuangusha maisha yao, atakuja kuangusha hata madhabahu yao waliojiwekea kwamba kujitafutia mafaida zao na manufaa yao wenyewe.
Oi, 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 Mungu tusamehe, utusamehe, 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 utusamehe Mungu, tusamehe Mungu.
Bwana Mungu anakuja kupigana na maadui wa kazi yake, anakuja kupigana na adui wa kondoo zake. Nasema ya kwamba wale wameaminiwa kondoo, kuchunga kondoo, wamekuwa ndio walaghai, wamekuwa ndio wanyama, wamekuwa ndio adui, wamekuwa ndio wezi wa kondoo.
Oi, tusamehe, oi, tusamehe, tusamehe, tusamehe.
Na Jehova Mungu anasema atakuja mwenyewe kurejesha wachungaji ambao ni wale ambao wanatenda kazi yake kama alivyowaamrisha.
Oh, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana.
Jehova Mungu ako na hasira, anakuja kuharibu na kuondoa kilicho kiovu chote.
Oi, oi, oi.
Ni vema tungependa kurejelea Mungu anasema katika Isaya 1:18 kwamba njooni kwangu tusemezane, hata ingawa dhambi zenyu ni nyekundu kama aji, ni kujeni niwaoshe, nitawafanya weupe kama sufi ya kondoo, hata ama kama theluji. Jehova Mungu ametungojea kwa mikono miwili, atupokee kama vile mwana mpotevu, atupokee, atuoshe, atutakase. Ni heri tungerejea Mungu, tungerudia Mungu, tutubu sana, tunyenyekee mbele za Mungu. Na ndiyo anasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 kwamba ikiwa watu wangu walioitanishwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuachana na njia zao ovu, wataniita nikiwa mbinguni, nitasikia sauti yao, maombi yao, nitawasamehe, nitaponya nchi yao, kwa sababu hata kama nikifunga mbingu ama nilete tauni na magonjwa na mambo mabaya, wale ambao wameitanishwa na jina la Jehova Mungu ndio Mungu hutazama. Lakini sasa imekuwa wengi wao wamekuwa ni kama waharibifu, ni kama mitume wa kuharibu, ni kama mitume wa kuua na kuharibu na kufukuza, hata kufunga kondoo za Mungu na kuzitesa, kuziharibu na kuziiba. Lakini Jehova Mungu anasema anakuja kurejesha uchungaji wake mwaminifu. Anasema wachungaji walioaminiwa, watoto wa mayatima, hawa ndio wanawakuja kuwatesa. Wachungaji walioaminiwa, wamama wajane, hawa ndio pia wanakuja kuwatesa na kuwakosea haki. Lakini Jehova Mungu anasema anakuja kujifanyia kazi yake, anakuja kujichungia na kujilindia mwenyewe kondoo zake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu atusamehee. Kumekuwa na hali ya hongo katika nyumba ya Mungu, kumekuwa na umalaya katika nyumba ya Mungu, kumekuwa na hali ya wizi katika nyumba ya Mungu, kumekuwa na ukahaba katika nyumba ya Mungu, usherati katika nyumba ya Mungu, uabudu wa sanamu katika nyumba ya Mungu, kumekuwa na wizi katika nyumba ya Mungu. Mungu wetu atusamehee, Mungu wetu atusamehee. Na ndiyo Mungu anasema anakuja kuosha na kutakasa nyumba yake, ili kwamba wale ambao ni waaminifu wa kondoo ambazo wanapenda Mungu, wanapenda neno la Mungu, wakapate manufaa, wakapate hata kutulia na kuweza kupata furaha katika jina la Yesu Kristo. Maana anasema anakuja kurejesha ule utakatifu wa kwanza, anakuja pia kurejesha ule Anakuja kuleta urejesho kwa wale ambao walikuwa wamepotea na warejesha. Anakuja kufanya kesi ya haki na ukweli. Anakuja kuwaibisha ambao ni magaidi wa neno la Mungu, ambao ni watesi wa kondoo za Mungu, ambao ni kujifanya wamejifanya kuwa watumishi wa Mungu, lakini wamekuwa watumishi wa ufalme wa giza. Mungu wetu atusamehee, Mungu wetu atusamehee. Anasema katika Ufunuo 22 mstari wa 10 kwamba heri watakaotakasa nguo zao ili wapewe ruhusa kuingia katika mji ule wa Yerusalemu, lakini ambao hawataosha, kwa maana anasema ya kwamba mstari wa 10 kwamba yeye ambaye atakaye kuwa msafi ajitakase, yeye atakayejitia uchafu ajinajisi, maana hakuna hali ya kubembeleza. Na usifunike habari hii, unabii huu, kwamba yeyote atakaye jitakasa ajitakase, atakaye jinajisi ajinajisi, atakaye kuwa msafi akuwe msafi, aendelee kuwa msafi, maana Jehova Mungu Yesu Kristo anarudi na mshahara wake mkononi, atalipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Wanaofanya kazi ya kuharibu, Mungu ako na mshahara. Wanaofanya kazi ya kubomoa nyumba ya Mungu na kuaibisha neno la Mungu, Mungu ako na mshahara ambao atalipa kila mmoja ambaye kulingana na kazi yake. Mungu atusamehe sana. Mungu aturehemu. Mungu atusamehe, kwa kuwa anasema niko mlangoni nabisha, yeyote atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia na tutakula pamoja naye, na yeye nitakuwa mgeni wake. Kwa hivyo Mungu ametungojea kama vile mzazi alimngojea yule mwana mpotevu akamkamata akamngojea kwa mikono miwili. Mungu ametungojea, lakini tusipotubu atakuja kutuangamiza. Neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 25, hapo ndipo kuna neno la ujumbe. Yeremia 25, Yeremia 25, Yeremia 25 hapo mstari wa 15, hapo ndipo tunasoma Yeremia 25 mstari wa 15. Hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli aliloniambia, chukua kutoka mkononi mwangu kikombe hiki kilichojaa divai ya ghadhabu yangu na kuyanywesha mataifa yote ambayo nitakutuma kwao. Watakapoinywa watapepesuka na kukasirika sana kwa sababu ya upanga nitakaoupeleka katikati yao. Jehova Mungu analeta upanga katikati ya watu ambao ni wakosefu, ambao ni wakatili, ambao ni waasi. Analeta upanga wa hasira yake. Kikombe cha hasira yake kimejaa. Hivyo nikakichukua kikombe kutoka mkononi mwa Bwana na kuyafanya mataifa yote aliyonituma kwao kunywa, yaani Yerusalemu na mji wa Yuda. Kunaanziwa na Yerusalemu na Yuda, wafalme wake na maafisa wake kuwafanya magofu na kuwa kitu cha kuchukiza, cha dhihaka na laana. Jehova Mungu anakuja kuadhibu wale ambao ni wa Yerusalemu, wale ambao ni wa Yuda, ambao wameharibu jina la Mungu, wameharibu neno la Mungu. Anakuja kuwaibisha, anakuja kuwaletea kuwa machukizo na kuleta dhihaka na laana kama walivyo leo. Pia Farao na mfalme wa Misri, watumishi wake, maafisa wake na watu wote, pia wageni wote walioko huko, wafalme wote wa nchi ya Usi, wafalme wote wa Filisti, wale wa Ashkeloni, Gaza, Ekroni na watu walioachwa huko Ashdodi, Edomu, Moabu na Amoni, wafalme wote wa Tiro na Sidoni, wafalme wa nchi za pwani ng'ambo ya bahari, Dedani, Tema, Buzi na wote walio maeneo ya mbali, wafalme wote wa Arabuni na wafalme wote wa watu wageni wanaoishi katika jangwa, wafalme wote wa Zimri, Elamu na Umedi, na wafalme wote wa pande za kaskazini, wa karibu na wa mbali, mmoja baada ya mwingine, yaani falme zote juu ya uso wa dunia. Baada ya hao wote, mfalme wa Sheshaki atakunywa Pia. Hii ni kumaanisha ya kwamba wakati hasira ya Jehova Mungu inapokuja, wakati hasira yake, kikombe chake kitajaa na kimejaa, akimwaga hasira zake juu ya watumishi wake ambao wameasi, ataadhibu dunia yote, ataadhibu kutoka Yerusalemu, kutoka Yuda, kutoka nchi zote za dunia, hata kontinenti zote za dunia. Hivyo inamaanisha aje? Hakuna pahali mtu atapata pa kutorokea. Wale wamekuwa na pesa sana, ambao ni wachungaji wamepora kondoo za Mungu, ambao wamepora nyumba ya Mungu, wamekuwa wagaidi wa nyumba ya Mungu, wameibia kondoo mali nyingi, wamepata mapesa, wanatembea duniani kama vile wanafikiria, wako na magari, wako na mali nyingi, mashamba na biashara, kutokana na vile wanatesa kondoo za Mungu na kuaibisha neno la Mungu. Hata wakitaka kutoroka kujificha, hakuna pahali ya kujificha. Uarabuni wote, huko kwa wazungu, huko kwote China, nchi zote za dunia, maana nasema hata Wakaldayo wote, hata kwa Firauni, hakuna pahali mtu atapata kujificha. Maana nasema hivi, na wafalme wote wa pande za kaskazini na karibu na mbali, mmoja baada ya mwingine, yaani falme zote juu ya uso wa dunia, baada ya wao mfalme wa Sheshaki atakunywa pia. Kwa hivyo hakuna pahali mtatorokea nyinyi waasi, wachungaji waasi. Pahali mtatorokea ni mikononi mwa Bwana. Pahali mtatorokea ni kutubu katika mbele za uso wa Bwana, maana hakuna pahali utajificha, hakuna pahali utatorokea, hakuna pahali utaweza kujificha. Maana nasema Zaburi 139, ni wapi nitajificha nitoroke usoni mwa Bwana? Ni wapi nitajificha? Ni baharini ama ni pale milimani? Hata nikitandika kitanda changu katika kuzimu, uko pamoja nami. Hata nikichukua mabawa nitoroke, wengine hata mkichukua mandege mtoroke, Jehova Mungu ako nanyi. Hata mkichukua mameli huko baharini mjifiche, hata muende katika mahoteli makubwa, hata muende kujificha katika nchi zingine, Jehova Mungu anakuona. Kisha uwaambie, hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemalo, kunyweni mlewe na mtapike, angukeni wala msiinuke tena kwa sababu ya upanga nitakaoutuma miongoni mwenu. Lakini kama wakikataa kupokea kikombe kutoka mikononi mwako na kunywa, waambie, hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, ni lazima mnywe. Tazama, nimeanza kuleta maafa juu ya mji ulio na jina langu. Na je, kweli ninyi mtaepuka kuadhibiwa? Hamwezi kuepuka kuadhibiwa, kwa maana nitaleta vita juu ya wote waishio duniani, asema Bwana mwenye nguvu. Basi sasa toa unabii kwa maneno haya yote dhidi yao, uwaambie, Bwana ataguruma kutoka juu, atatoa sauti ya ngurumo kutoka makao yake matakatifu, na kuguruma kwa nguvu sana dhidi ya nchi yake. Atapiga kelele kama wao wakanyagao zabibu. Atapiga kelele dhidi ya wote waishio duniani. Ghasia zitasikika hadi miisho ya dunia, kwa maana Bwana ataleta mashtaka dhidi ya mataifa, ataleta hukumu juu ya wanadamu wote na kuwaua waovu wote. Hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote asemalo. Tazama Bwana, ni nini inaendelea? Na ndipo akaniambia, hii ndivyo nitakuja kufanya wachungaji ambao wameharibu kazi yangu, ambao wamekuwa ni watu ambao wanatumia jina langu na neno langu kujifaidisha na kujinufaisha na kujiinua wenyewe, lakini wanalidhalilisha jina langu, wanalitusi jina langu, wanafanya watu walichukie jina langu, wanafanya kondoo zangu kutoroka nyumba yangu, wanafanya watu kuchukia jina langu. Hawa ndio nitakuja kuwaadhibu, hawa ndio nitakuja kuwalipisia kisasi. Nitakuja na kikombe changu cha hasira na ghadhabu yangu nitawamwagia, na wataumia, watateseka, wataangamia, na nitakuwa nimekuja kutimiza neno langu wakati utakapofika. Oh. Nikasikia uchungu, nikasikia huzuni kwa sababu ya kanisa la Bwana, ni kwa sababu ya wachungaji na watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiliharibu jina la Mungu, wamekuwa wakilinajisi kanisa la Mungu, wamekuwa wakiwatesa mayatima, wachungaji ambao wamekuwa wakiwatesa wale ambao ni wajane, wachungaji ambao wamekuwa wanajishibisha wenyewe kwa kunyang'anya kondoo mali zao, wachungaji ambao wanakuwa wanajinufaisha wenyewe kwa kufanya usherati, umalaya na kufanya unabii wa uongo na Najisi jina la Mungu katika madhabahu na kunajisi pia madhabahu ya Mungu. Anasema anakuja na upanga wake na hasira yake na ghadhabu yake, kikombe chake cha ghadhabu, na atamwagia wale ambao wote ni waasi, ambao ni wakatili, katika jina la Yesu Kristo. Ninapoongea sauti ya Mungu na kujulisha na kukumbusha, ni vema pia kukumbuka sauti ya Mungu. Anasema ni sauti iliyo na nguvu, iliyo na uweza. Anasema ya kwamba katika Amosi 3 mstari wa 7 kwamba Jehova hatatenda jambo lolote kabla ya kuwajulisha watumishi wake manabii. Na ndiyo mtu yeyote asikuje kusema hakujua, hakusikia. Na ndiyo anasema ya kwamba mwanadamu nimekufanya, alimwambia Ezekieli, nimekufanya kuwa mlinzi katika watu hawa wenyu, na wakati nitakapoona uovu na nitakutuma uwaambie kwamba kuna uovu, kuna hatari inayokuja, watakaposikia na kubadilika na kutubu na kugeuza njia zao, nitawasamehe, nitawaondolea uovu. Lakini wakati utawaambia na watakataa, nitaua, lakini damu yao itawarejea wenyewe. Lakini nitakapokutuma na nikuambie kwamba pelekea watu hawa ujumbe, uambie kuna hatari na kuna uovu, utakapokataa kwenda kuwaambia wataangamia, lakini ile damu yao nitakurejeshea wewe mwenyewe. Na ndiyo nimekuja, sitaki kwamba nikawe nimekataa kuleta ujumbe, hata kama ni ujumbe wa huzuni, ni ujumbe ambao ninawezekana kama ni mkali, inaweza kuwa kama kwamba inaweza kuonekana labda unaweza niona ni kama ni kiburi, lakini lazima nitimize neno la Mungu ambalo amenituma kwa wachungaji ambao ni waasi waovu, ambao wameharibu jina la Mungu, wameharibu kanisa la Jehova, wameharibu kanisa la Kristo kwa kuweza kulinajisi, kulipaka uchafu, kufanya watu watusi jina la Mungu, kufanya watu watusi hata kanisa la Mungu, kufanya kondoo wachukie hata kanisa la Mungu na madhabahu. Hawa ndiyo Jehova Mungu anakuja kupigana nao katika jina la Yesu Kristo. Unajua, wakati Mungu anaongea sauti yake, ni vizuri kuiheshimu na ni vizuri kutii na ni vizuri kutetemeka mbele za Bwana. Alipoongea wakati Waisraeli walikuwa wanatoka pale kule kwa Firauni Misri. Firauni alipojaribu kubishana na neno la Mungu, alimuadhibu na akaweza kumpiga na mapigo mengi kama 10, akamtesa, akatesa nchi ya Misri kwa sababu Firauni alikataa kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ilipoongea kwa maji, maji yalisikia na yakaondoka, yakaondokea watu wa Mungu, wakapita katika bahari ya Shamu. Pia iliwaondokea watu wa Mungu katika mto Yorodani. Wakati ukuta mkubwa wa Yeriko uliponenewa na neno la Mungu, ulianguka mwenyewe na ukawaondokea watu wa Mungu. Ni vema kuogopa neno la Mungu. Watu wa Sodoma na Gomora walipoasi Mungu, Mungu aliponena akasema atawaadhibu, alitimiza neno lake, alimwagia ule mji moto na watu wakaangamia. Watu wakaangamia, wakaadhibiwa kwa uovu wao, kwa ukatili wao na kwa hali yao ya dhambi. Kwa hivyo Mungu wetu anaponena ni vyema tukaweze kusikiza na kuweza kuogopa, maana neno lake anasema sauti yake hufanya hata milima ikayeyuka, hufanya sauti yake hufanya hata mabonde yakajaa, hufanya hata wanyama wa porini wa mwituni wakazaa kabla ya siku zao, kwa sababu ya sauti ya Mungu. Sauti yake anaponena milima hutoa moto, milima huyeyuka. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu aturehemu, Mungu wetu atusamehe. Na kushukuru sana kwa nafasi hii. Mungu wetu akatuwezeshe kuweza kusikiza ujumbe wake Mungu anaotupatia siku ya leo, kwa sababu ya utukufu wa jina lake, ya utukufu wa jina lake. Ilikuwa ni siku tarehe 10 mwezi wa 7, tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2023, saa 5 ya usiku, nikiwa katika maombi. Hapo ndipo Bwana akaninenea ujumbe huu kwamba nikaweze kuwafikishia. Jehova Mungu amekasirika na wachungaji, wahubiri, wa pastors ambao wamekuwa katika kazi yake, lakini wamekuwa waasi. Wamekuwa waasi. Amekasirika kwa sababu ya wachungaji wa watu wake. Mungu wetu anasema kikombe chake cha hasira, cha ghadhabu yake kiko karibu kumwagika juu ya wachungaji hawa waovu wa mataifa yote. Hasira ya Mungu itakuja kuwaua wachungaji wengi sana ambao pia wamekataa Kutii sauti ya Mungu na wamekuwa wakatili na waasi wa neno la Mungu. Wamebadilisha nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya umalaya, nyumba ya wizi, nyumba ya ushoga, nyumba ya kulidharau jina la Mungu, nyumba ya kudhihaki jina la Mungu. Wamekuwa wamebadilisha hata neno la Mungu kujitafutia mali yao wenyewe kwa kunyang'anya na kusumbua kondoo za Mungu. Wamekuwa wakifukuza kondoo za Mungu, wamekuwa wakishtua kondoo za Mungu na zinatoka katika nyumba ya Mungu. Wamekuwa watu wa hongo, wamekuwa hawawezi kuweza kuwalinda watoto mayatima, hawawezi kuwalinda wamama wajane, hawawezi kutumia haki ili kwamba wakawapatie watu wote haki. Lakini Jehova Mungu anasema, nakuja kusafisha nyumba yangu kwa hasira yangu, nakuja kusafisha nyumba yangu, nakuja kurejesha utakatifu uliokuwa mbeleni, nakuja kurejesha wale wachungaji waaminifu, wale ambao ni wa kuhukumu kwa haki na kweli. Pia anasema ninakuja kuwaokoa wale ambao ni watakatifu na kuwamaliza wale ambao ni wenye dhambi. Anasema ya kwamba Ufunuo 22 mstari wa 10 kwamba usifunike maneno ya unabii huu, bali itoe, kwa sababu mwenye atakuwa msafi aendelee kuwa msafi, atakayejitakasa ajitakase, yule ambaye ni muovu aendelee kuwa muovu, yule ambaye anajinajisi aendelee kujinajisi. Kwa maana naja upesi na mshahara wangu mkononi mwangu, nitamlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Mstari wa 15 hiyo Ufunuo 22 anasema kwamba heri atakaye takasa nguo zake, heri atakaye jisafisha nguo zake, ili awe na ruhusa kuingia katika mji wa Yerusalemu mpya. Maana huko nje kutakuwa umbwa, kutakuwa malaya, wauaji, wachawi, hata wale wapendao uongo na kuufanya, hata wale ambao ni waovu wote watakaa nje ya mji wa Mungu. Na ndiyo anasema ni heri ukaweze kutubu. Katika Ufunuo 2:18 kuendelea 24 anasema wewe umekuwa kwamba uko na sifa nzuri, lakini umewachilia yule Jezebeli ambaye ni kahaba malaya katika nyumba yangu, katika madhabahu yangu. Kwa hivyo Jehova Mungu anasema anakuja kuadhibu wale ambao wote wameasi jina lake na wameasi neno lake. Kitabu cha Mungu kutoka Yeremia 25, Yeremia 25 ndiyo tutaona kutoka hapo mstari wa 15, na ndiyo inasema hivi: hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli aliloniambia, chukua kutoka mkononi mwangu kikombe hiki kilichojaa divai ya ghadhabu yangu, na kuwanyesha mataifa yote ambao nitakutuma kwao. Watakapoinywa watapepesuka na kukasirika. Oh, hasira ya Mungu inakuja juu ya waasi wote, ya waovu wote. Watakasirika sana kwa sababu ya upanga nitakaoupeleka katikati yao. Hivyo nikakichukua kikombe kutoka mkononi mwa Bwana na kuyafanya mataifa yote yaliyonituma kwao kukinywa, yaani Yerusalemu na mji wa Yuda. Haitajalisha kama wewe ni mchungaji wa Yerusalemu ama wa Yuda, kama wewe ni wa kanisa hili, kanisa gani, kanisa gani, madhehebu gani, hata kama wewe ni ya ile iko na sifa nzuri sana, bora ikiwa umeasi Mungu, umewachana na njia za Mungu, umeanza kufuata njia za uovu, Mungu anakuja kukunywesha kikombe cha ghadhabu. Wafalme wake na maafisa wake, hata kama wewe ni kiongozi, hata kama wewe ni mfalme, hata kama wewe ni kiongozi wa kanisa, wa dini, haijalishi kama umewacha njia za Mungu, ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Wafalme wake na maafisa wake kuwafanya magofu na kuwa kitu cha kuchukiza, cha dhihaka na laana kama walivyo leo. Pia Farao mfalme wa Misri, haijalishi hata kama wewe uko katika nchi gani, uko katika Misri, uko wapi, haijalishi. Watumishi wake na maafisa wake na watu wake wote, pia wageni wote walioko huko, wafalme wote wa nchi ya Usi, wafalme wote wa Wafilisti, wale wa Ashkeloni, Gaza, Ekroni na watu walioachwa huko Ashdodi, Edomu, Moabu na Amoni, wafalme wote wa Tiro na Sidoni, wafalme wa nchi za pwani ng'ambo ya bahari. Hata kama ni ng'ambo ya nchi, Hata kama wako upande wa Arabu, hata kama wako India, wako China, wako Afrika, wako Amerika, UK, pande zote, hata huko kwa Arabu, haijalishi uko wapi, lakini bado ukiwa unaharibu jina la Mungu, Mungu wetu ako na hasira juu yako. Anasema na wafalme wote wa watu wa wageni wanaoishi katika jangwa, wafalme wote wa Zimri, Elamu na Umedi, na wafalme wote wa pande za kaskazini, wa karibu na mbali, mmoja baada ya mwingine, yaani falme zote za juu ya uso wa dunia. Baada ya hao wote, mfalme wa Sheshaki atakunywa pia. Kisha uwaambie, hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa Israeli asemalo, kunyweni mlewe mtapike, angukeni wala msiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakao utuma miongoni mwenu. Lakini kama wakikataa kupokea kikombe kutoka mkononi mwako na kunywa, waambie, hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, ni lazima mnywe. Tazama, nimeanza kuleta mataifa juu ya mji, nimeanza kuleta maafa juu ya mji ulio na jina langu. Na je, kweli ninyi mtaepuka kuadhibiwa? Hamwezi kuepuka kuadhibiwa, kwa maana nitaleta vita juu ya wote waishio duniani, asema Bwana mwenye nguvu zote. Jehova Mungu ananena juu ya mataifa yote, watu wote popote walipo. Hata kama mtu atafikiria atatorokea nchi fulani, atatorokea Uganda, atatorokea Kenya, Afrika, Amerika, Brazil, nchi yoyote, China, Ukraine, wote pahali popote atakapofikiria kutorokea, hata Canada, hata UK, popote, hata huko Gulf, popote, hata Saudi, hakuna pahali Mungu hata kukuta maana ghadhabu yake i juu ya dunia yote. Basi sasa toa unabii kwa maneno haya yote dhidi yao, uwaambie, Bwana ataguruma toka juu, atatoa sauti ya ngurumo kutoka makao yake matakatifu, na kunguruma kwa nguvu sana dhidi ya nchi yake. Atapiga kelele kama wao wakanyagao zabibu, atapiga kelele dhidi ya wote waishio duniani. Ghasia itasikika hadi miisho ya dunia, kwa maana Bwana ataleta mashtaka dhidi ya mataifa, ataleta hukumu juu ya wanadamu wote na kuwaua waovu wote, asema Bwana. Hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote asemalo, tazama, maafa yanaenea kutoka taifa moja hadi jingine, tufani kubwa inainuka kutoka miisho ya dunia. Hakuna pahali patakuwa amani, hata utorokee wapi, hata wapi, miisho yote ya dunia itakuwa na ghadhabu na hasira za Jehova Mungu juu ya wale ambao ni waovu, ambao ni waovu. Haya, miisho ya dunia yote, miisho ya dunia yote. Wakati huo hao waliouawa na Bwana wakatapakaa kila pahali, watatapakaa kila pahali. Kama nilivyokuambia, nilivyoona kwamba wale walikuwa wamejaa huko msituni na walikuwa wako busy sana kufanya mambo yao. Mungu alipokuja na kufyeka na kuwaua, walitapakaa sana, hata nikaona hawazikwi, wanakufa tu, wanakaa hivyo tu, wanakaa hivyo tu, kuanzia mwisho mmoja wa dunia hadi mwisho mwingine. Utasikia wameuawa kutoka taifa fulani, labda huko katika Uarabuni, kwenda Amerika, kwenda Afrika huko Cairo, Misri, hata kwenda South Africa, kwenda huko Nigeria, kwenda huko Kenya, popote tu miisho ya dunia. Hawataombolezwa wala kukusanywa na kuzikwa, lakini watakuwa kama mavi yaliyoenea juu ya ardhi. Ni huzuni kubwa, ni huzuni kubwa watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema pale 34, lieni na kuomboleza enyi wachungaji, mgaagae mavumbini. Woi, lieni na kuomboleza enyi wachungaji, mgaagae mavumbini, ninyi viongozi wa dunia, viongozi wa kundi, kwa maana wakati wenu wa kuchinjwa umefika. Mtaanguka na kuvunjavunjwa kama vyombo vizuri vya udongo. Wachungaji hawatakuwa na mahali pa kukimbilia. Mchungaji muovu, msaliti, yule ambaye ni ni gaidi katika nyumba ya Mungu hatapata pahali ya kukimbilia. Hata ufikirie uko na pesa nyingi, utachukua ndege, vile mnakimbilianga, mmepata pesa ya kulaghai watu, mmepata pesa ya kusaliti watu, ya kunyanyasa kondoo za Mungu, ya kuwadanganya na kuwaibia. Mnafikiria mmepata pesa za kuruka na ndege popote utaenda, unaenda Dubai, unaenda wapi. Siku hiyo hautapata pahali ya kukimbilia. Viongozi wa kundi hawatapata pahali pa kutorokea. Hautapata pahali ya kutorokea. Hata kama unahongana, unahonga wakubwa, unahonga masecurity ili wakulinde, lakini siku hiyo hautapata pahali ya kutorokea. Sikia kilio cha wachungaji waomboleza maombolezo ya viongozi wa kundi, kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao. Mungu anaharibu, Mungu anatoa malisho, anatoa pahali mmekuwa mnajilishia kutokana na kondoo za Mungu, anawatoa haya kondoo kutoka kwenu, atawaondoa kwanza, atawaondoa kutoka kwenu, ili kwamba msipate malisho, msipate kile ambacho mnatamani kupata sana. Mnajipatia manyumba makubwa, kondoo za Mungu zinakaa, wengine wanafungiwa manyumba, wengine wanafukuzwa hata kwao, sababu walichukua mali wakauza hata mashamba, wakauza hata mifugo ili wawaletee, lakini nyinyi mnajinenepesha. Na anasema ataondoa hizo malisho yenyu, kile ambacho mnapata cha kujinufaisha, anaondoa. Kwa Bwana anaharibu malisho yao. Makao yao ya amani yataharibiwa kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Kama vile nilikuambia, niliona hema zikigongwa, zikipigwa. Ni hivyo ndivyo wanaharibu makao ya wale wachungaji. Wamejijengea makanisa makubwa na ni walaghai. Wamejijengea manyumba yao makubwa na ni wezi, wanyang'anyi, washerati, wa umalaya, wafisadi, wauaji, wale ambao wamejifanya kuwa ni wachungaji, lakini ni wale ambao wamekuwa waharibifu, wamekuwa rafiki wa shetani, wamekuwa rafiki wa wachawi, wamekuwa rafiki wa wauaji, rafiki wa wezi, watu wa hongo, watu wa kuchukua hata kuchukua mali za watu wa Mungu, hata kuwadanganya na kuwashtua kwa unabii kwamba watauawa wasipoleta haya yote. Mungu anasema sikia kilio cha wachungaji maombolezo ya viongozi wa kundi. Kuna maombolezo makubwa yanakuja. Utashindwa, utaenda maombolezo yale ama haya ama yale ama yapi, maana maombolezo yatakuwa mengi sana ya wale ambao ni wachungaji, kwa maana Bwana anayaharibu malisho yao. Makao yao ya amani yataharibiwa kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Kama simba ataacha pango lake, nchi yao itakuwa ukiwa kwa sababu ya upanga wa mdhalimu na kwa sababu ya hasira kali ya Bwana Mungu. Bwana Mungu atusamehee. Hebu tuweze kuomboleza, hebu tuweze kutubu, hebu tuweze kuachana na njia ovu. Kama wewe umekuwa mchungaji, umekuwa aposto, umekuwa mtumwa, mnabii, umekuwa mwalimu wa neno la Mungu, umekuwa mtumishi katika kazi ya Mungu, na umeona ya kwamba umeacha njia za Mungu na uwezi kutubu na kurejea Mungu, achana na hii kazi. Rudi ukalime, rudi ukafanye biashara, rudi ukafanye machekesho yako, rudi ukafanye yale comedy yako, motivation speaking, ukafanye mambo ya biashara, ukafanye hata ualimu, hata ukafanye jambo lolote ambalo ulikuwa unafanya kabla ya kuingia katika utumishi. Kwa maana Jehova Mungu anasema afadhali uachane na hii kazi kuliko uendelee ukutane na ghadhabu ya Mungu, kuliko uendelee ukutane na upanga wa Mungu. Maana wengi wamefanya nyumba ya Mungu kuwa kwa sarakasi, wamefanya nyumba ya Mungu kuwa ukumbi wa kufanya vichekesho, wa kufanya mambo ambayo ni ya kujipatia faida, biashara, lakini wamewachana na neno la Mungu, wamewachana na neno la Mungu. Heri Mungu wetu akatusamehee, heri Mungu wetu akatusamehee. Tutubu, tutubu, wachana na hii kazi. Kama umeona umeshindwa, kama umeona umewachana na neema ya Mungu, ondoka, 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 ondokea ghadhabu ya Mungu, ondokea upanga wa Mungu. Kama kuna wale ulinyang'anya, ukawanyang'anya mashamba, ukawadanganya, Mungu amekuambia wauze wakuletee, omba msamaha kama Zakayo, omba msamaha, urejeshe watu mali yao. Uliwadanganya na magari, Mungu amekuambia uwapatie, unipatie gari yenu, warejeshee watu hao wa Mungu gari zao, rejeshea watu wa Mungu hata biashara zao, rejeshea watu wa Mungu hata watoto wao uliwanyang'anya ukawaweka kwako, rejeshea watu wa Mungu hata Hata zile ambazo ni pesa uliwadanganya na kuwanyang'anya, warejeshe na utubu, Mungu wetu akusamehe. Kama sio hivyo, maombolezo, hasira ya Mungu yaja, ghadhabu ya Mungu yaja, hasira zake ziko juu yako kwa sababu umeasi, umewachana na neno la Mungu. Biblia inasema enyi, katika Mathayo 5, nyinyi ndiyo taa ya ulimwengu, lakini mtu hawashi taa na kuifunika. Nyinyi mliwashwa taa na Mungu, mkaja mkaifunika kwa dhambi zenyu, kwa ukatili wenyu, kwa uovu wenyu, kwa kuasi kwenyu, kwa usherati na umaraya na wizi na hongo zenyu, lakini sasa na udanganyifu. Lakini sasa Jehova Mungu anakuja kuwafunua vile mlijifunika na kujifanya mnafanya mambo ya giza ni kama hamuonekani, anakuja kuwafunua. Jehova Mungu anasema Mathayo 5 kwamba nyinyi ndiyo chumvi ya ulimwengu.